Aliyekuwa katibu wa hazina Henry Rotich ako nje ya ndoano baada ya mahakama ya kuzuia ufisadi kutupilia mbali kesi ya ufisadi wa shilingi bilioni 63 za ujenzi wa bwawa za Kimwarer na Arror. Jaji Eunice Nyoto aliwakashifu wenye kuwasilisha kesi kwa kutotimiza wajibu na kuamuru kuondolewa kwa mashtaka.
All the accused persons herein are hereby acquitted under section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution. I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. It is an insult to the dignity of the court and all the stakeholders involved in the criminal justice system.
The devil has been ashamed, and I believe he remain permanently ashamed for those who scheme this evil work.
Serikali ya Kiambu imepiga marufuku sherehe za kimagendo zinazofanywa na vijana kutoka Nairobi kando ya barabara kwenye mashamba ya majani chai. Kamishna mkuu wa kaunti hiyo Joseph Nkanatha amesema kuwa serikali imeanza msako mkali ili kuwakamata wote wanaojihusisha na tafrija hizo za kimagendo.
Kuna jambo limekuwa likiendelea kutoka wakati wa corona. Kuna vijana wengi wanaendesha magari kutoka Nairobi on Sundays, wanakuja upande za Githunguri na Limuru kuja kufanya party ya kukunywa pombe, muziki na saa ingine hata maanasa. Wiki tatu zimeisha, tumeanza crackdown. Tumekuwa tukishika juzi, tunashukuru polisi upande wa Limuru walishika kadhaa wakapeleka kotini. Tunasema hiyo mchezo tumefika marufuku kama County Security Committee. Tunashirikiana serikali ya county kuhakikisha mahali pombe inakunywa ni lazima kuwe na permit. Kule kwa barabara hakuna permit iko huko. Hao vijana wanakuja mpaka na DJ.
Wanadiplomasia wakuu kutoka Afrika wamekutana jijini Nairobi wakitaka kurekebisha matakwa ya bara la Afrika ya mageuzi zaidi katika Umoja wa Kimataifa. Muhimu miongoni mwa matakwa ni mageuzi katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, wakitaka mataifa mengine ya Kiafrika yakubaliwe kuwa wanachama wa kudumu wa baraza hilo pamoja na mageuzi katika usanifu wa fedha duniani.
It is possible that opportunities will emerge and even those actors who ordinarily would not budge, given the weight of the crisis, they might budge. But what do we do with those opportunities? Will we sit back and in a short period of time when the crisis passes, there is a clawback of the very little opportunity that we had already secured? Or will we use the opportunity and the time by virtue of our readiness to be able to expand that opportunity that has become available, whether in relation to the UN Security Council reform or in relation to reform of the Bretton Woods institutions or around the larger conversations regarding climate.
At the core of that is obviously access to development finance, policy space, particularly for developing countries and countries in Africa, in order for them to be able to really mobilize whatever resources that they have to take advantage of all those resources without being constrained by the dictates of trade and other globalization-related conditions that actually limit the effective utilization and exercise of control, policy control, and over natural resources and the territory of the countries of the continent.
Madereva wanaoshiriki kwenye mchuano ya Safari Rally walikuwa wamechukua pumziko siku ya Alhamisi baada ya kushindana siku nne kutoka Pwani hadi Bonde la Ufa na Nairobi. Hivi leo amerejea nusu ya pili, macho yote yakimwangazia dereva Eugene Amos ambaye ni Muitaliano aliyeibuka mshindi kwenye nusu ya kwanza.
We made
Don't expect to go there, so to be at this position. It's a really tough rally, and it's the first time we do this rally, and the roads are so difficult. Everything is very difficult here. The navigation, we used to pace nuts in modern rally. Here is totally different, but really fun.
It's very different from the WRC. I discovered the car, I discovered the rear wheel drive. So I had no expectation.